بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi pamoja na wale wote wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunatazama mada mbalimbali zinazofundishwa katika fani ya historia kwa kidato cha tatu. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya yanayotokana na mkataba wa Hudaybiyah. Katika moja ya jambo ambalo tuliliona ni kwamba amani ilisaidia sana Waislamu kuweza kufanya mambo makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza katika yale ambayo ndiyo yaliyopaswa kuja nayo. Na moja katika hilo ni kuwalingania watu mbalimbali waje katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tuliona kwamba kuna barua mbalimbali alizoandikia wafalme na viongozi mbalimbali, na katika moja ya barua tukasema ni ile iliyotumwa kwa Heraclius, mfalme wa Warumi, na ambayo ina maneno yafuatayo: Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwingi wa kurehemu, kutoka kwa Muhammad bin Abdullah kwenda kwa Heraclius mfalme wa Warumi, ambaye Warumi wakati huo ni Eastern Roman Empire. Amani iwe juu ya yule aliyefuata mwongozo. Baada ya hayo ninakuitia kwenye Uislamu. Ukisilimu utakuwa katika amani na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa maradufu. Lakini ukikataa wito huu, madhambi ya raia zako utayabeba. Anasoma katika moja ya aya za Mwenyezi Mungu kumkumbusha huyo Heraclius, sema: enyi watu mliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Hii ni sura ya 3 aya 64. Kwa hiyo Heraclius alipoipata barua hii na kuisoma, alivutiwa sana na akawatuma watu wake wamuitie Waarabu waliokuwa katika msafara kutoka Maka ili awaulize habari za Muhammad. Ilitokea bahati Abu Sufyan, yani chifu wa Maka, alikuwa katika msafara ule kutoka Syria. Alipelekwa kwa mfalme na alipoulizwa juu ya mafunzo ya Uislamu, alithibitisha kuwa Uislamu una mafunzo mazuri, japo alikuwa bado hajasilimu. Mfalme alifurahishwa sana na yale aliyoelezwa juu ya Uislamu na alikiri kuwa Uislamu ni ujumbe wa kweli. Mfalme wa Persia Khosrow Parvez, yani Croesus, alishangazwa na ushupavu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuthubutu kama mfalme mwenzake. Khosrow kutoka kwa Muhammad bin Abdullah, kwa ghadhabu alichana ile barua vipande viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari zake alisema, namuomba Allah aichane dola yake iwe vipande vipande. Si muda mrefu Khosrow aliuliwa na mwanae na hatimaye himaya yake ikavunjika na kushikwa na gavana wa Yemen ambaye alisilimu. Negus naye mfalme wa Abyssinia, Ethiopia, alisilimu. Mfalme wa Misri Makukas hakusilimu, lakini alituma zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zawadi yenyewe ilikuwa ni wasichana wawili wazuri walioheshimika sana Misri. Wa kwanza ni Maria binti Kibtia aliyechukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama suria, na Sarin aliyetolewa kwa mshairi Hassan, na nyumbu aliyepewa jina la Duldul. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpanda mnyama huyu katika vita vya Hunain. Kwa hiyo alitoa zawadi tatu. Ya kwanza ni mabinti wawili na huyu nyumbu. Binti mmoja akawa suria wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti wa pili akapewa mshairi Hassan, na nyumbu ambaye alibaki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia nyumbu huyu katika vita vya Hunain. Kuhusiana na chifu wa Yemen, Haudha bin Ali alijibu, mafundisho yako ni mazuri sana, na kama utanimegea sehemu ya ufalme wako niko tayari kukufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu kuwa hatapata hicho anachokitaka. Harith Ghassan, gavana wa Syria, alikasirika sana baada ya kuisoma barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliahidi kuwa atatoa jeshi lake likamshambulia Muhammad. Waislamu walilingojea kwa shauku jeshi hilo, lakini hakuthubutu kufanya hivyo. Jingine lililojiri, jambo la nne, ni kwamba Waislamu walipata fursa ya kujiimarisha kiuchumi kwa kuondokewa na adui yao mkubwa, makafiri wa Quraysh. Waislamu waliweza kufanya biashara zao za masafa marefu kwa amani. Jambo jingine ambalo ni matokeo ya mkataba wa Hudaybiyah ambao inaonyesha ushindi mkubwa kwa Waislamu ni kwamba Waislamu walipata fursa ya kujizatiti kijeshi na kuwashughulikia maadui zao wengine waliokuwa wakiwakera mara kwa mara. Ni katika kipindi hiki walishinda Mayahudi moja kwa moja kwa vita vya Khaibar. Pia waliwaonyesha Warumi cha mtemakuni katika vita vya Muta vilivyopigana mwaka wa 7 Hijiria, na kumbukizi za vita hivi ziliwatia Warumi hofu na woga, pamoja na ushujaa wao uliofahamika katika ulimwengu wa enzi hizo. Waliwakimbia Waislamu katika vita vilivyokuwa vipiganwe Tabuk. Jambo la sita ni kwamba Waislamu 2000 walifanya umra pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 Hijiria, na ndoto ya Mtume ikawa imesadifu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu amehakikisha mtume wake ndoto yake ya haki. Bila shaka ninyi mtaingia katika msikiti mtukufu insha Allah kwa salama, mkinyoa vichwa vyenu na mkipunguza nywele kama ilivyowajibu kufanya hivyo wakati wa hija. Hamtakuwa na hofu wakati huo, na Mwenyezi Mungu anajua msiyoyajua. Basi kabla ya haya atakupeni kushinda kwanza kuliko karibu, yani kuwashinda Mayahudi. Ni ushindi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto yake hakufahamishwa ni lini atafanya umra, japo alijiandaa kuitekeleza katika mwaka wa 6 Hijiria, lakini wakarudia pale njiani kitongoji cha Hudaybiyah. Vile vile ni ushindi kwa sababu idadi ya Waislamu waliofanya umra mwaka wa 7 Hijiria ni kubwa zaidi kwa watu 600 kuliko wale waliokuwa kwenye msafara wa mwanzo ambao walikuwa ni watu 1400 tu. Kwa hiyo tunapata mafundisho yatokanayo na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viongozi wa dola mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tunaona kwamba ni wajibu wa Waislamu kulingania Uislamu kwa walimwengu wote, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi, kwamba ye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake na uongofu na dini ya haki ili iwe juu ya dini nyingine zote. Hakusema dini nyingine zote za Arabuni, hapana, dini zote ulimwenguni ziwe chini ya usimamizi wa Waislamu. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi kwa Waislamu iwe ni mbinu gani zitumike kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu wa aina mbalimbali na wenye dini mbalimbali. Iwapo umma wa Waislamu utazembea kufanya kazi hii, utakuwa haukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na utastahiki ghadhabu za Allah kama umma zilizotangulia. Na Qur'ani inatukumbusha hili kwa kusema, walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Daud na Isa bin Maryam. Hayo ni kwa sababu waliasi na walipindukia mipaka sana, hawakuwa ni wenye kuzuiana kukatazana mambo mabaya waliokuwa wakiyafanya. Uovu ulioje jambo hili waliokuwa wakilifanya. Hiyo ni sura ya 5, Suratul Maida, aya 78 na aya ya 79. Lakini ubora wa ustawi wa umma unapatikana kwa kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuulingania Uislamu kama ilivyobainishwa katika Qur'ani, sura ya 3 aya 110 na aya 111. Ninyi ndio umma bora kuliko umma zote zilizodhihirishwa watu hapo ulimwenguni, kwa sababu mnaamrisha yaliyo mema, mnakataza yaliyo maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Na kama wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, wangeliamini baada ya kulinganiwa Uislamu, ingelikuwa bora kwao. Lakini miongoni mwao wako wanaamini na wengi wao wanatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Hawatakudhuruni hao maadui zenu ila udhia mdogo tu hivi. Na kama watapigana nanyi, basi watakupeni mgongo wakimbie, kisha hawatanusuriwa. Nusura ya Allah ipo pamoja na wale wanaoilingania na kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kila Muislamu anawajibika kulingania Uislamu kwa kadiri ya uwezo wake na ujuzi wake. Lakini wale tutakao watuma kwenda sehemu mbalimbali kulingania Uislamu kwa watu mbalimbali, hatuna budi kuwachagua wale wenye ujuzi wa kutosha unaolingana na hali pamoja na kiwango cha wale wanaokwenda kuwalingania. Kwa mfano, kwa Wakristo tutawatuma wenye ujuzi wa Biblia watakaoweza kuwaathiri Wakristo kutokana na Biblia yao. Tuliona jinsi Jaafar bin Abdul Muttalib alivyomwathiri mfalme wa Habeshi aliyekuwa Mkristo kwa kumsomea Surati Maryam inayoelezea habari za kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam kama ilivyo katika Injili. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawalingania Wakristo wa Najran aliwahadithia namna alivyopatikana Nabii Isa bin Maryam kama inavyobainishwa katika Qurani Surati Ali-Imran aya 33 hadi 71. Kwa wasomi tunawapelekea wasomi wenzao wakalingania Uislamu kulingana na kiwango cha ujuzi wao. Pia walinganiaji kila iwezekanavyo walinganie kwa lugha za wale wanaowalingania ili kuwafikishia ujumbe moja kwa moja. Hebu tuone namna ambavyo mkataba wa Hudaybiyah ulivunjika. Mkataba wa Hudaybiyah ulidumu kwa kipindi cha miaka miwili tu. Amani na utulivu uliopatikana katika kipindi hiki ulisaidia sana kueneza Uislamu kwa watu mbalimbali na kuwaimarisha Waislamu. Watu wengi walisilimu katika kipindi hiki. Baada ya mkataba kufungwa au kuvunjwa, kabila la Khuzaa liliweka mkataba wa urafiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa upande mwingine maadui zao wa kabila la Banu Bakri waliunga urafiki na Makureishi. Katika kipindi hiki cha mkataba, nyoyo za Makureishi zilishikwa na uchungu sana kutokana na kunawiri kwa Uislamu ambao ulienea bara Arabu kote, na kutokana na jinsi Waislamu walivyozidi kuimarika, walitambua kuwa mkataba wa Hudaybiyah ni hatari kwao, hivyo wakaona wauvunjilie mbali kwa hila. Waliwachochea Banu Bakri na waitifaki wao wengine walishambulia kabila la Khuzaa lililokuwa na itifaki au rafiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na hila hizi, usiku mmoja wakati Banu Khuzaa wamelala katika sehemu ya mji uitwao Watir, Banu Bakri waliwavamia na kuwaua wengi wao pamoja na kupora mali yao. Kutokana na baadhi ya wanahistoria, inasemekana kuwa Makureishi waliwasaidia Banu Bakri kwa silaha na askari. Ikrama bin Abu Jahal, Safwan bin Umayya na Suhail bin Amri walishiriki katika uvamizi huu wakiwa wamejibadilisha sura zao ili wasionekane. Banu Khuzaa walikimbilia Maka, sehemu takatifu, ili kujihami, lakini Banu Bakri hawakuacha kuwaua Banu Khuzaa hata kwenye sehemu takatifu ambayo umwagaji damu uliharamishwa katika mila za kale za makabila yote ya Waarabu. Banu Khuzaa walishtakia kitendo kile kwa Makureishi, lakini walipuuzwa. Baada ya kufikia hapo, Banu Khuzaa walituma ujumbe Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia uvamizi ule na kuomba msaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushauriana na maswahaba wake alituma ujumbe kwa Makureishi wenye masharti matatu na kuwataka wachague mojawapo. Kwanza, Makureishi hawana budi kulipa dia au fidia kwa watu wa Banu Khuzaa waliouliwa, au wavunje uhusiano na Banu Bakri, au watangaze kuwa mkataba wa Hudaybiyah umevunjika. Makureishi waliamua kukubaliana na sharti la tatu la kuvunja mkataba wa Hudaybiyah. Mara tu baada ya kuvunja mkataba, Abu Sufiani kwa kuona hatari inayowakabili watu wake kutokana na kuvunjika kwa mkataba, alikwenda mwenyewe Madina kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wafunge upya mkataba wa Hudaybiyah, lakini wakati huo huo hawakuwa tayari kufuata mojawapo ya yale masharti mengine mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia. Kwa hiyo tutaangalia katika kipindi chetu kijacho juu ya maandalizi ya kuikomboa Maka. Mkataba wa Hudaybiyah umevunjika, lakini ndani ya miaka miwili mafanikio kwa upande wa Uislamu yalikuwa ni makubwa sana, na hivyo tuangalie maandalizi yapi ambayo yalifanyika ili kuukomboa mji wa Maka. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya ukombozi wa Maka, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.